Shukrani mtazamaji kwa kuendelea kutazama Darubini. Na serikali imezidisha juhudi za kuimarisha mustakabali wa sekta ya umma kupitia utoaji mafunzo ya ujuzi mara kwa mara pamoja na ushauri, huku idara mbalimbali zikipokea mabadiliko ya kiteknolojia pamoja na matumizi ya akili unde. Katibu katika Wizara ya Utumishi wa Umma Daktari Jane Imbunya amesema mafunzo hayo ni muhimu kwa wataalamu wenye nia ya kupata ujuzi faafu kuhusu soko la ajira linalobadilika mara kwa mara.
Ongezeko la haraka la matumizi ya akili unde pamoja na mabadiliko ya kidijitali yanadhihirika kwenye maeneo ya kazi na hivyo basi kushinikiza taasisi mbalimbali kufanya mabadiliko ya jinsi ya kuajiri, kutoa mafunzo pamoja na kuhifadhi vipaji miongoni mwa wafanyakazi. Kwa mujibu wa katibu katika Wizara ya Utumishi wa Umma Dr. Jane Imbunya, Kenya inaendelea kuwekeza katika utoaji wa mafunzo ya mara kwa mara yanayohusisha wafanyakazi kupokea ujuzi unaohitajika.
The future of work continues to evolve rapidly. Technological advancement, digital transformation, artificial intelligence, and changing citizen expectations require institutions to rethink how they attract, develop, and retain talent.
Serikali imesema inatekeleza mageuzi yanayonuiwa kuimarisha uwezo wa taasisi kupitia ukuzaji wa vipaji. Akizungumza wakati wa sherehe ya mahafali wa kundi la tatu la wanafunzi katika mpango wa utoaji ushauri katika taasisi ya usimamizi wa wafanyakazi, Imbunya alisema utoaji ushauri unasalia mojawapo ya nyenzo muhimu kwa ajili ya ukuzaji wa uongozi wenye maadili, uwezo wa kitaaluma pamoja na uvumbuzi.
Mentorship remains one of the most effective tools for developing human capital development.
Taasisi hiyo imesema mpango huo wa kipindi cha mwaka mmoja unawapa wataalamu mbinu za uongozi na tija na ujuzi wa mahali pa kazi unaohitajika ili kujiimarisha katika soko la ajira lenye ushindani mkali.
Where we are getting wrong is giving jobs to people who are not professionals. And it's time that every profession that is regulated, you give it to the rightful people. 31st July is fast approaching, and we will come in to make sure that now we enforce.
Ben Chumba, Darubini.